Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya sura Taha na tusimama katika hizi aya za kuanzia 78, 79, 80. Tulisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, faatba'ahum fir'aunu bijunudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Basi akafuatia Firaun Bani Israil akiwa pamoja na Musa alayhi salam na nduguye Firaun alayhi salam na wafuasi wao Bani Israili huko wanakimbia Firaun na jeshi lake, lakini faatba'ahum Firaunu, Firauni akafuata bijunudihi, kwa kuchukua maaskari wake jeshi lake. Faghashiyahum min alghammi, faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum, sasa ikawafudikiza bahari. Faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum, kile kilichowafudikiza. Kwa hivyo wakagharikishwa na kuzamishwa katika maji na kuwafunika maji mpaka wote wakateketea. Wa adalla Firaunu qaumahu, tulisema Firauni imekuwa amepoteza kaumu yake. Wa adalla Firaunu qaumahu wama hada, amepoteza wala hakuwaongoa. Wama hadahum, bimaana moja hiyo katika maana wama hadahum, wa dhalla Firaunu qaumahu wama hada, bimaana wama hadahum, hajaongoa. Hiyo kwa maana moja, maana ya kwanza. Maana ya pili, wama hada, wala huwa hajaongoka yeye mwenyewe, la kuongoa toke yeye mwenyewe hajaongoka, wama hada. Na kwa nini ika waliochukua kufasiri kwamba yeye mwenyewe mahada, yani mahtada, hajaongoka? Kwa sababu katika sura Zumar tunasoma kasema, waqala Firaun ma urikum illa ma ara, ma urikum illa ma ara, sikupini shauri yoyote kile ninachokiona mimi sahihi, yani sikupini ila kile ninachokiona mimi. Ma urikum bi maana nini? Kupeni ushauri ila ma ara, ila kile ushauri wangu, yani ile ninachokiona mimi ndo sahihi. Maanake aliposema ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, wala sikuongozeni ila katika njia ya uongofu. Ala, na Mwenyezi Mungu anamchallenge akamwambia kwamba ma urikum illa ma ara, basi wadhalla qaumuhu, wadhalla qaumuhu, wadhalla Firaunu qaumuhu, amewapoteza. Kwa hivyo kinyume na ukweli wa mambo ni kinyume alivyosema yeye. Yeye akasema nini? Wa adalla Firaunu qaumahu, ni jawabu ya kile alichokisema nini? Qala Firaun ma urikum illa ma ara. Alafu akasema nini? Akasema wama ahdikum illa sabila rashadi. Ndio sabila rashadi ya kuangamizwa katika nini? Kwa kugharikishwa katika bahari. Kwa hivyo wadhalla qaumahu, wadhalla Firaunu qaumahu wama hada. Kwa hivyo la wala hajaongoa, bali aliwapeleka katika kuwatokomeza kwa kuzamishwa na kuangamizwa ya Bani Israili. Sasa sikilizeni ya Bani Israili. Ya Bani Israil ni sifa kwa kupewa kwamba nyinyi ni watoto wa Israeli mwenyewe, watoto wa Yaqub, kipenzi cha Allah, mnyenyekevu kwa Allah. Israil bimaana Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu na mpendwa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mkajiita Bani kwa kujichukulia jina la baba yenu Yaqub alayhi salam, mtume wenu, babu jadi yenu, babu yenu. Kwa hivyo Bani Israili, sikilizeni kwamba Mwenyezi Mungu amekufanyeni mambo mengi nyinyi.
Amekupendeni sana. Qad anjainakum min aduwikum, hakika Mwenyezi Mungu amekuokoeni, amekuokoeni na adui yenu, amekuokoeni kutokana na adui yenu, kwa vile mlivyokuwa mkiteswa, mkiadhibishwa, mkifanya watumwa. Sasa hii kauli ile qad, kwa hakika, kutia nguvu, anjainakum, na nyingine kule najainakum, Kwa qad anjainakum yote maana moja takriban. Anjainakum, bila shaka ashabi lugha na balagha wanakwenda kuletoa tofauti hapa. Qad anjainakum min aduwikum, anajulikana nani? Enyi Bani Israili, amekuokoeni. Nani amekuokoeni? Mwenyezi Mungu. Anjainakum, sisi tumekuokoeni. Nahnu anjainakum, Allah anahutubia Bani Israili, tumekuokoeni min aduwikum, adui yenu. Nani? Hakuna ila Firaun aliyetajwa kabla hapo. Nani yule ambaye alikuwa akikuteseni, alikufanyeni watumwa, akakupeni kazi nzito nzito, kila aina mateso na kudhulumuni, min aduwikum, mpaka nyinyi mkawa ni adui. Kitu gani kilichomfanya Musa akamsaidia mwenziwe, kama katika Sura Al-Qasas, akamsaidia mtu wa upande wake Bani Israeli kwa kuonewa na nani katika watu wa ahli ya Firaun, ndio akampiga ngumi akamuua pale pale, sio kwa kusudia kumua, lakini kumtia adabu. Unajua ile ilikuwa ndani ya nyoyo za Bani Israeli, ule udhalilifu waliokuwa nao na kuona watu wa Firaun wote ni maadui kwa wao, kwa yale mateso wanafanya. Kwa hivyo mtu akipata fursa ya kulipiza basi analipiza. Haijawa ngumi ndogo, kwa sababu ngumi ile ilimfanya mpaka akamua mtu Nabii Musa alayhi salam alipompiga yule. Na ile dalili inakuonesha tu kwa nini katokezea hata Nabii Musa si mtu wa kufanya yani kadhulumu kwa kumpiga yule mtu au kwa kuwa kamtetea yule alikuwa mnyonge akionewa na kufanyiwa mtumwa na kuteswa, na bado anakuja anampiga bado barabarani, kila akimwona tu anamdharau mpaka kumpiga. Anashtukia anasukuma ngumi tu. Wakati mwingine wewe unaweza kufanya jambo bila kuhisi, alafu vipi nimepeleka mkono nikampiga kofi yule. Inakuja kwa nini? Kwa sababu nini? Yale yaliyombilikika yame nini, yamejaa katika nafsi yako mpaka ikija dakika kutoka inatoka bila kuhisi. Unashtukia mtu umempiga kofi, umempiga ngumi, halafu unajuta, ilikuwaje? Unalaani sasa. Ndio kwa maana unastaghfir. Ndio kwa maana Musa katika sura Shuara akasema nini? Katika sura Al-Qasas akasema, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Akasema sitomsaidia tena mtu mwingine baada kama hivi. Lakini sasa Bani Israila qad anjaynakum min aduwikum, inajulikana. Wewe kusanya kila maana uliyopata katika aya nyinginezo, vipi kukuokoeni? Bila shaka kwa njia ya nini? Kupasuliwa bahari mkavuka mkaenda pale pili. Aduwikum, vipi adui ni nani? Ni Firauni na jeshi lake na adhabu mlikuwa mkipata na nini. Na Musa kaja kwa ajili ya kumwambia Firaun, Firauni, nipe watu wangu, wala tuadhibhum. Hii amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na dalili nayo na miujiza yangu imekuja nayo kukuonesha dalili kwa mimi ni mtume. Kwa hivyo hapa haijawa kwamba Bani Israili anaambiwa qad najainakum min aduwikum, bado hili ni kubwa. Na kila akifikiria Bani Israili wale waliokuwa pamoja na Musa, anaposikia maneno kama haya anajua kwamba hii huwa almannan, Allah ndio mwenye kutu nini, mwenye kutufanyia ihsani. Naam, alifanyia ihsani. Halafu akasema min aduwikum wa wa'adnakum, tukakuahidini janiba turi al-ayman, wa wa'adnakum, na tukakuahidini upande wa kulia wa mlima Turi, mlima Turi, Jabal Tur, janibi Turi al-ayman, waadnakum. Hapa tazama kama utaona imeandikwa nini, wa waadnakum janiba aturi al-aymana, fatha kwa fatha, dalili ya kuonesha kwamba hii ayman, mkono ukuliani, sio kwa ajili ya turi al-ayman, bali ni janib al-aymana. Anaposema aya waadnakum janiba kwa fatha, aturi al-aymana kwa fatha, al-aymana hii inakwenda pamoja janiba, upande, upande wa mlima Wa kulia, sio mlima wa kulia. Mlima hauna kulia wala kushoto. Maana kuja kwa upande wa pili kule kushoto kwako ndo kulia kwako, na wewe unakuwa upande huu kulia kwako ndo kushoto kwake, au sio? Na anakuja upande huu haitakuwa la kushoto la kulia kwako, kwake kushoto kipya na kwa kusini kwako na kaskazini. Kwa hivyo Atur haina yamin, lakini kwa janib. Wawaadnakum, akakupeni ahadi ya kukupeni Taurat. Wawaadnakum janib aturi al-ayman, upande wa mlima, upande wa kulia wa mlima. Kitu gani kitakufanyeni mjue kwamba hii ayman sio Tur? Sababu ya kwanza kwamba Tur haina kushoto na kulia, jabali na kushoto na kulia, inategemea yule anayesema kushoto kwa upande gani, au sio? Upande wa huyu kushoto, kwa upande wa pili na kwa si kushoto na kwa kulia, au si kushoto na kulia. Katika watu wanne, watu wamekaa sehemu zote nne, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Aliyekuwa kusini anaona jabali mfano mkono wa kulia, alikuwa kaskazini anaona mkono wa kushoto. Taibu alikuwa mashariki na magharibi, la kushoto la kulia, inakuwa mbele na nyuma. Kwa hivyo hapa inakuwa ni ile janibu, upande wa kulia. Kwa hivyo na dalili zote mansub bil fatha, janiba al-aymana, janiba. Na hapa unapokwenda katika aya katika Surat Maryam, nafikiri aya 52 ile, wawaadnakum, ni nasema wanadainahu, katika Surat Maryam aya 52, wanadainahu, tukamwita nani? Musa. Wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya. Wanadainahu, na tukamwita, min janibi, harfu jari iko min janibi imekuwa kasra, sio? Aturi al-aymani kasra tena, kwa hivyo janibi al-ayman. Hii dalili nyingine kuonyesha kwamba ni upande iliyotajwa al-ayman kwa janib, sio kwa jabali. Wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya, na tukamleta mpaka chini ya mti uliokuwa ukitoa mwangaza na taa, ili pate iwepo munajaa, mazungumzo baina yake na Mola wake Kalimullah alayhi salam Musa. Waqarrabnahu, tukamsogeza huko kwenye kiza yeye na familia yake. Naona nini ara, naona kule kuna moto, Kwa hivyo subirini nende nikakuleteni habari au leteni jinga la moto mpate kunini kuota joto kidogo. Kwenda tunamkumbuka qarrabnahu, Mwenyezi Mungu sasa tumemleta sisi kidogo kidogo, tumemwashia taa kwa mwangaza unatoka kwenye mti wala haunguzi kitu, moto unatoka kwenye mti haunguzi mti. Moto huo karibu, wacha nende tapata kuelekezwa njia twende wapi kuelekea Misri. Sasa Madian, sio wanakwenda njiani usiku kiza. Qarrabnahu, tumemsogeza. Yani tazama kauli hii imekuja peke yake mbali na aya zilizokuta nyinginezo. Vipi mpaka akasogea akaambia inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin wa ajidu ala nari huda, nitakuletea jinga la moto au utapata huda kuoneshwa njia. La, utapata huda, sio huda kwenda Misri, huda ya kwenda kwenye pepo ya milele inshallah. Subhanak ya Rabb. Kwa hivyo hapa anaposema hapa nini maana hii wa wa'adnakum janiba turi al-ayman, na tukakupeni wadi. Hal hao wote wamepewa ahadi mtu au Musa peke yake? Kenda akapewa, akaambiwa inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata dhikri wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya, alafu wadhmum yadaka ila janahika. Haya yote haya katika mwanzo wa sura Taha tulikuwa tunaambiwa kwamba nini hii mara mwanzo qarabnahu najia, tumemsogeza akawa nini, anakuja kufanya munajaa, mawasiliano ya nyoyo kwa nyoyo. Yeye anasikia sauti na yeye anasema, lakini munajaa kinyume na munadaa. Nadia anapiga kelele, lakini najia kwa taratibu tu, au sauti sisikike yako mwenyewe, au kidogo kidogo, au hata bila kusema, nyoyo zinasema. Hii maana yake munajaa, najia. Na hii ahadi sasa, ahadi ya mwanzo kupewa utume na nakupa ujumbe huu kwenda kuwaongoza Bani Israeli, lakini kwanza nenda kwa Firauni, malizana naye, alafu utakuja kuchukua ujumbe wa pili. Usichanganye ujumbe wa mwanzo na wa pili, si ndio maana yake? Hapa wameshaokoka, Kuna habari yote kuhusu yeye na kuambia Bani Israeli mwabuduni Mungu mmoja? Hakuna bado. Lakini mkishamalizana na Firaun, tukishaangamiza hawa, mkawanyie mko huru, halafu kisha nini, tutakusogezeni mje tena. Wawaadnakum, tukakupeni wadi, janiba turi al-aymani, upande wa kulia wa mlima Tur, wanazzalna alaykum almanna wasalwa. Bimaana kwamba ahadi inayotajwa hapa bila kuelezwa ni kwamba ahadi hii kwa sehemu nyinginezo ni ile ahadi ya kwamba nini, tutakushusheni kitabu Taurat ili mpate nini, mwongozo. Ndani yake mna kila kitu, ndani yake ya kukuelekezeni kuishi maisha ya mafanikio ya duniani na akhera. Waadnakum janiba turi al-ayman. Hilo moja. Jingine kwamba hawa sasa hivi ndio kwanza wametoka katika nini, bahari, wale wameshazamishwa, mbele yao kuna jangwa, na hata wafike kwenye Turi huko masafa ambapo kulikuwa na ahadi alipopewa na watu 70 kwenda nao limiqatina miqat. Sasa kwa hivyo hapa kuna kitambo ambacho sasa wanahitajia katika jangwa hili la tujakuacheni mfe na njaa. Kwa hivyo wanazalna alaikumul manna wassalwa, tukakushushieni man wassalwa. Wanasema man ni aina ya maji yanayotoka alfajiri yanayoanguka anguka kwenye majani au maji man. Aqwali ziko, lakini ni utamu wake kama asali wanasema. Wasalwa ni aina ya ndege, iwe chakula chao kwa kipande hicho wanachokwenda ni kwamba watapata kula manna salwa. Kitu gani manna salwa? Imetajwa hapa na imetajwa katika sura al-Baqara, imetajwa mara mbili manna salwa. Kuna almanna lazima ujue, na kuna almanni, man walmannan. Kwa hivyo manana mim nun nun, kwa hivyo tuna shadda. Alman ni aina ya kinywaji, wasalwa ni aina ya chakula, na huyu anaitwa ndege. Lakini ukisema man, ukisema ni ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni, kwa kasra, wal adha, kwa kusumbulia na kwa maudhi. Msiharibu sadaka zenu mnazotoa na huku mkakaa ukamnyonyoa mtu mzuri kwa pesa ulizompa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Almanni hina ni yale maneno unasema ya kukera, kumwambia yule mtu uliomfanyia fadhila yote, kama walivyosema wanafiki, yamunnuna alayka an aslamu, wanakusumbulia kwa sababu wameslimu. Unaona kama sisi tusingelikuwa na jeshi kubwa kama sisi. Unaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi anamsumbulia, yamunnuna alayka wallahu huwal mannan, yamunnuna alayka an aslamu qul lan tu'minu qul lan tu'minu lakin qulu aslamna. Yamununa alayka, yamununa alayka nini? An aslamu wa an amanu la tamunnu alayya islamakum, msikae mkanisumbulia kwa kusilimu kwenu nyinyi. La tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum, Mwenyezi Mungu ndiyo yamunnu, kwa kusumbulia. Mwenyezi Mungu akusumbulia, Mwenyezi Mungu hasumbulii. Mwenyezi Mungu anaonesha ihsani yake juu yako basi. Tofauti ya maana alman unapokuja kwa Mwenyezi Mungu kuitaja ina tafsiri yake, na inapokuja kwa binadamu inakuwa tafsiri yake. Mfano wake innahum yakiduna kaida, kaidi sifa nzuri mbaya mbaya. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, na mimi ninafanya kedi zangu. Mwenyezi Mungu ana kedi au anabirua kedi zao. Kwa hivyo baadhi ya mambo huwa na tofauti tafsiri. Qul lan tamunnu alayya imanakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Mwenyezi Mungu yamunnu alaykum huwa almannan, yeye ndio mwenye kufanya hisani kwa binadamu na kumpa binadamu fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inakuwa almanni kwa kasakil manna inakuwa ni aina ya kinywaji Almanna salwa. Wanazzalna alaykum almanna wassalwa, na tukakushusheni manna na salwa. Lakini katika sura al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema nini? Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh najaynakum, kule anjaynakum hapa, wa idh najaynakum min ali fir'auna.
Wakati tulipokuokoeni kutokana na ali Firauna, watu wa Firaun, yasumunakum, hajakwambia yuadhibunakum, yasumunakum suu aladhab, anakuonjesheni adhabu iliyokuwa mbaya kabisa. Hebu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyoifasiri aina ya adhabu ya Firaun akiwa hapa Bani Israili, yasumunakum yadhuquna yudhiqunakum, anakuonjesheni na kuona, maanake ile sio kupa adhabu tu, na unaiona utamu wake au nini maudhi yake kwa nguvu kabisa. Yasumunakum sua aladhabi, adhabu kali kabisa. Yudhabihuna abnaakum, maanake adhabu hii imefika mpaka nini katika kuchinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na kuacha hai wanawake wenu. Wa fi dhalikum, na katika haya balaun min rabbikum adhim, ulikuwa ni mtihani kutoka kwa Mola wenu mlezi, mtihani mkubwa sana. Halafu akasema wa idh faraqna bikum albahra faanjaynakum, nakuja kuelezea aya ile, wakati tulipoigawa faraqna, ikawa farq pande mbili, pande moja huku na huku, kushoto na kulia. Wa idh faraqna bikum, kwa ajili ya maslaha yenu, albahra faanjainakum, tukakuokoeni mpaka mkavuka, mpaka mtu wa mwisho kabisa akavuka. Waliobakia jeshi la Firaun na mwenyewe pamoja Firaun wakazamishwa. Wa aghraqna ala Firauna, na Mwenyezi Mungu aghraqna anasema nini? Na tukazamisha ali Firauna, ali Firauna, Firaun na watu wake wote na jeshi lake na kila kitu. Wa antum tanzurun, hebu tizama, maanake Mwenyezi Mungu anapomzindua yule Bani Israeli yote katika wale waliokuwa hadhiri katika watu wa Nabii Musa, wa antum, kila mmoja katika nyinyi, tanzuruna, si mko mnaona nini wajibu wenu kwa baada kuona hayo mjipendekeze sana kwa Mwenyezi Mungu, mnyenyekee sana, mfanye ibada sana, lakini maluni mezidi, wamevuka tu bahari, wanaona watu yakufuna al-asnam, na sisi nataka sanamu kama wewe, na nataka ilahu kama lahum ilah ala, na nyinyi wataka Mungu kama lahum aliha ala. Kwa hivyo walikuwa matata sana, na Mwenyezi Mungu anawaambia kila mara anaposema hapa, nini anasema wa idh faraqna bikum al-bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, ilhali nyinyi mnatizama, mnaona mbele yenu namna gani wanavyogharikishwa wale. Halafu basi tazama mpangilio wa mambo kwamba kataja nini Firauna akikuadhibuni, halafu kisha akaangamizwa na nyinyi mnaona. Halafu waidh waadna Musa 40 lailatan, hii 40 lailatan haijaja katika sura Taha Waadnakum fi janib turi al-aymana, sio kipande kile kiunganishe na hapa. Waidh waadna kuna waadna na waadna, alifu hii mufaala, yani baina tarafin, pande mbili yani baina Musa na Mwenyezi Mungu. Nyie mlikwenda la hamjini. Waidh waadna Musa kule kasa kunataja Musa hapa katika aya yetu hii, ya bani Israila qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janiba turi ayman, wa'adnakum, tukakuahidini nyinyi kwa njia nini? Kumtuma Musa peke yake kama ilivyo. Sasa hapa ukikusanya hii na hii, wa wa'adna Musa 40 lailatan, tukamwahidi Musa kwamba watashushiwa kitabu, watakuwa nacho Taurata, ndio mwongozo wao na kila kitu, lakini thumma takhadhtum al-ijla min ba'di. Ukisoma katika sura al-Baqara anakupa vipande vipande, kukupa kisa kwa ufupi, lakini ukitaka urefu ingia ndani katika sura nyinginezo. Taib, turudi katika aya yetu, anasema nini hapa? Wanazzalna alaykum almanna wassalwa. Hizi zote alman huwa almannan yamunnuna alaykum, Allah huwa almannan, anakuambia tazameni ya Bani Israili, nimekuokoeni kakuahidini kwamba nitakuongozeni ili mpate starehe duniani na akhera, na halafu nikakushusheni wakati wa msafara huu mpaka kufikia Hapo mnataka mfike, mnahitajia kula. Wanazzalna alaykumul manna, na kule wakati mwingine waanzalna alaykumul manna salwa, katika Al-Baqara hatujataja sasa hivi. Wakati wao wanakwenda katika jangwa, wameshavuka, wa antum tanzuruna, mnaona mnavyoangamia, mnalianza mnalikata lile jangwa lile. Mwenyezi Mungu anasema nini katika aya hii Sura Al-Baqara aya 57? Wadhallalna alaykumul ghamama, tukakupeni kivuli dhil. Wadhallalna alaykumul ghamama, tukakushusheni kivuli cha nini? Mawingu. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakushusheni man wassalwa, manna na salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tutaelezea hii hapa, imetajwa wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, aya 57 inasema kuhusu habari ya manna salwa. Halafu hapa akasema nini katika aya yetu hii? Kasema kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi. Inshallah hii itakuwa ni darasa ijayo. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.